Familia moja katika eneo la South C hapa jijini Nairobi inamtafuta jamaa wao anayedaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana jana asubuhi. Mwalimu Roba Sereqa ambaye ni mfanyibiashara maarufu mjini Marsabit anadaiwa kuchukuliwa na watu waliokuwa kwenye magari matatu. Viongozi wa kaunti ya Marsabit wakiongozwa na Gavana Mohamud Mohamed wameshtumu tukio hilo. Huyu hapa Gatete Njoroge.
Jumatano mwendo wa saa 5 asubuhi, magari haya yanaonekana katika mtaa wa South C. Dakika chache baadaye, watu waliojihami wanaonekana wakishuka na kumkamata Mwalimu Roba Abduba Sereqa na kumuingiza ndani ya gari hili kabla ya kuondoka kwa kasi. Tangu wakati huo, Sereqa hajaonekana tena. Mara ya mwisho kuzungumza na mkewe ilikuwa mwendo wa saa 6 mchana kabla ya simu zake mbili kuzimwa.
Saa 5 alitoka nyumbani kwenda kufanya ID yake photocopy. Sasa baada ya 20 minutes hivi akanipigia simu akaniambia niko kurudi nipikie chai. Tukangoja mpaka ikafika saa 6:30 tukampigia simu, ni mteja. Tulifikiri ako mosque, tukanyamaza. Ikafika saa 8, saa 9,
It has never happened kwamba his phone kwenda off for those hours. So akionanga kawaida, akionanga hata miss call anarudishanga, hata try and call you kawaida.
Kufuatia tukio hilo, familia yake ilielekea katika vituo vya polisi vya Akila na Lang'ata kupiga ripoti.
Serikali mali yako arudishe. Kama ako na kesi wapeleke kotini, kotini amue.
Viongozi wa kaunti ya Marsabit wakiongozwa na Gavana Mohamud Mohamed wamelaani kutekwa nyara kwa Sereqa ambaye ni mfanyibiashara mashuhuri Marsabit.
Our demand today as leaders from Marsabit County to the government is that Roba must be produced in court. If at all is involved in any crime or is suspected, let him face the law.
For me, as the MP for Saku, where we have a lot of tribal animosity, the government must move with the speed to allay the communities any fears that Roba's life is in danger.
Polisi katika kituo cha Lang'ata wamethibitisha kupokea ripoti hiyo na kusema kuwa wanachunguza kisa hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.